Mtazamaji na msikilizaji, ninakukaribisha tena kwa wakati huu katika kujifunza neno la Bwana. Katika kile kipindi kilichopita tuliangalia kupoteza nafasi na tulimtazama Sauli, mfalme wa Israeli, mfalme wa kwanza, akipoteza nafasi ya kuendelea kuaminiwa kama kiongozi wa taifa la Israeli. Na tukaangalia mambo makuu mawili ambayo alipungukiwa. Jambo la kwanza, alishindwa kuwa mvumilivu. Alipoambiwa kusubiri baada ya siku 7, yeye hakuwa tayari kusubiri. Jambo la pili tuliloliangalia ni kwamba Sauli hakuwa mtii. Alipoambiwa awaue Waamaleki pamoja na vyote vilivyokuwa katika mji wao, alimsaza Agagi pamoja na wanawake wazuri pamoja na mifugo na wanyama ambao aliona wangefaa kwa ajili ya kutoa sadaka mbele za Bwana. Na ndipo Samueli akamwambia, Bwana anasema utii ni bora kuliko sadaka za kuteketezwa. Kwa hiyo tuliangalia kipengele hicho sehemu ya kwanza, na leo tunaenda kwenye kipengele kingine cha pili chenye mada inayosema kuchaguliwa miongoni mwa waliokuwa hodari. Na hubiri hili hasa liko kwenye mfululizo wa sehemu ya kwanza, ya pili na sehemu zingine zinaendelea. Kwa hiyo ninakusihi usikose katika sehemu ya kwanza na leo sehemu ya pili, lakini pia na wakati mwingine katika sehemu ya tatu. Na leo tutaangalia katika ile Samueli wa kwanza sura ya 16 na lile fungu la 11. Nami ninakukaribisha tuweze kusoma kwa pamoja. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Bwana na alibariki neno hili takatifu kwa jina la Yesu Kristo, amina. Baba yetu wa mbinguni, yuko mtoto wako angeokolewa kupitia neno hili tu moja. Nami ninamwombea huyo ya kwamba akaokolewe sawasawa na mapenzi yako. Lakini yuko mtu mmoja ana changamoto ya muda mrefu, ana changamoto, analia, na hata leo anasema, Mungu wa mbinguni nifanyeje? Ninamwombea mtu wa namna hiyo ya kwamba kwa mkono wako wa kuume uliowavusha Israeli taifa lako, ukamvushe mtoto wako katika changamoto yake. Lakini yuko mwingine analia machozi yamkini kwa kumpoteza mpendwa wake wa karibu, na anaona maisha hayawezi kuendelea tena. Huyo ninamwombea umpatie ujasiri na tumaini, kwa maana wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, na hakika hautampungukia rehema zako. Na sasa zungumza nasi Bwana, tuko tayari kulisikia neno lako la siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Tunaangalia hasa somo hili lita mlenga mtu mmoja, jina lake anaitwa Daudi. Na Daudi huyu ni mwana wa Yese, ni mtu anakaa katika mji wa Bethlehem ya Yuda, Yerusalemu, ndiko Daudi anakozaliwa. Na Daudi anazaliwa na mzee mmoja jina lake anaitwa Yese. Ingawa Biblia haitupatii jina la mama yake, lakini Yese alikuwa na mwanamke ambaye ndiye aliyekuwa mama, mwanamke wa ndoa aliyekuwa mama wa Daudi pamoja na ndugu zake wengine. Biblia inatuambia ya kwamba Yese alikuwa na wana 8. Hawa ni wana wa kiume, lakini alikuwa na mabinti wengine pia, ambao hao mabinti wanarekodiwa ni wawili, na hivyo hesabu ya watoto wote wa mzee Yese inakamilika ya kwamba alikuwa na watoto 10. Na hawa watoto jinsia ya kike hawakuhesabiwa hasa kwa mfanano ya kwamba ni nani alitangulia, ni nani akafuata, lakini tunaambiwa habari za watu watatu ambaye ni Eliabu pamoja na Abinadab na Shama, ambao hawa walikuwa ni vijana wa kiume wakubwa wa mzee Yese. Yese anakaa Bethlehemu ya Yuda, na huyu Yese ni mzee, umri wake umekwenda sana, na anao watoto ambao wanamtunza kama Biblia inavyosema ya kwamba asiyewajali wa nyumbani mwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Lakini pia Biblia inazungumza ya kwamba vijana wanapaswa kuwahudumia wazazi wao. Kama wewe unanitazama na unanisikia, upo na biashara ambayo inakupatia kipato cha kutosha nyumbani kwenu, unaye baba pamoja na mama, tafadhali Mungu anasema watendee mema wazazi wako. Kama wewe unaye mke ama mume nyumbani kwako, tafadhali Mungu anataka ukamtendee mema huyo uliye naye. Je, ni watoto? Mungu anataka ukawatendee mema hao watoto ulio nao. Je, ni watu ambao walikulea wakakusomesha? Mungu anataka ukawatendee mema. Kwa hivyo hao watoto watatu wa kiume wa mzee Yese tayari wamekwisha kuitwa jeshini katika jeshi la Israeli katika utawala wa zama za Sauli. Na hawa walikuwa ni mashujaa, watu hodari waliokwenda na mfalme Sauli kwa ajili ya vita, kwa ajili ya kupigana kwa jina la Bwana, lakini pia kwa ajili ya taifa la Israeli. Alafu habari ya watoto wengine hatupewi majina yao, lakini tunaambiwa ya kwamba Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Mtazamaji, utakumbuka ya kwamba sehemu ya kwanza ya somo hili tuliangalia Bwana anamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa nimemkataa? Na tukaangalia ya kwamba sababu za Sauli kukataliwa zilikuwa ni mbili. Moja, alikuwa si mvumilivu. Mbili, alikuwa si mtu anaitii sauti ya Mungu. Lakini tatu, mtu huyu baadaye alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu. Alikimbia kwa waganga, kwa wachawi, kwa wale ambao wanapiga ramli na kuuliza vitu vingine. Kwa hiyo alipouliza Bwana akajiridhisha ya kwamba huyu moyo wake hauna kicho wala hofu kwa Mungu. Na Mungu alikuwa amekataa katika neno lake tangu zamani hizo ya kwamba asiwepo mtu wa kuwaendea wachawi wala wenye pepo wa utambuzi kuuliza habari za waliokufa au kuuliza habari za mambo yake mwenyewe. Leo wako watu wanakwenda kwa waganga. Mungu anakataa watu kwenda kwa waganga. Leo watu wanakwenda kwa ajili ya kutafuta na kusema, ninaomba mizimu ya ndugu zangu, mizimu ya baba zangu, mizimu ya nyumbani kwetu. Kwa kweli unachokifanya ni machukizo mbele za Mungu. Neno la Bwana, Biblia inakataa ya kwamba watu wa namna hiyo Mungu anawachukia, maana wanamtenda dhambi na ni machukizo mbele za Bwana. Kwa hivyo Samueli baada ya kuambiwa na Mungu ya kwamba ondoka na pembe yako ya mafuta uijaze, uende kwa mtu mmoja anaitwa Yese, maana nimejipatia mfalme hapo. Na Samueli akatii sauti ya Bwana. Ninazungumza na wewe ambaye Mungu amekuwa akikuita akupatie kazi ya kufanya na umekuwa ukikataa. Mara moja Mungu alizungumza nawe, mara ya pili Mungu alizungumza nawe, mara ya tatu Mungu aliwatuma watu kuja kukwambia. Yamkini ni kwa habari ya kazi ndani ya kanisa. Uliambiwa mtu wa Mungu, baraza au kamati ya mapendekezo wamekupendekeza katika nafasi hii. Mungu akiwatuma wajumbe ili umtumikie, ukakataa. Ninatamani kupitia somo hili ungemwomba Mungu akusamehe. Wengine waliweka kisingizio cha ugonjwa. Nami ninajiuliza, hivi Mungu aliyewaongoza watu kuleta habari kwako ya kwamba mtu wa Mungu kwa maombi mengi tumeomba na imempendeza Bwana ya kwamba akuchague uchaguliwe katika nafasi hii ukamtumikie Bwana kwa mwaka huu, nawe ukakataa. Je, huyo Mungu alikuwa haoni ya kwamba una safari? Je, Mungu alikuwa haoni ya kwamba wewe ni mgonjwa? Je, Mungu alikuwa haoni ya kwamba una hiyo kazi inayokubana? Je, Mungu alikuwa haoni ya kwamba una biashara inayokubana sana?
lakini ukatoa katazo na kukataa ya kwamba siwezi kufanya, labda kwa mwakani. Nami nakuombea rehema, maana Mungu wetu ni mwenye rehema, yamkini anisamehe mimi na kusamehe wewe kama kuna wakati uliwahi kukataa alipokuita. Samueli anapoondoka anaingia kwa mtu mmoja anaitwa Yese. Yese ni mfugaji na tena mkulima. Hapa ninazungumza na watu ambao wana kipato cha chini na wana maisha ya chini ya kawaida. Wanakwenda shamba kila siku, wanakwenda machungoni kwa ajili ya kuchunga. Nataka nikutie moyo kwa neno hili ya kwamba hata hao Mungu anawatazama. Unataka kusema nini mchungaji? Yese alikuwa hajui chochote, lakini Mungu alikuwa anamtazama kwa habari ya watoto wake. Unataka kusema nini tena mchungaji? Ya kwamba mimi ambaye ninaishi kijijini, mimi ambaye kazi yangu ni kilimo, kila siku ninakwenda shamba, je, Mungu aweza kuniangalia mimi? Ndiyo, Mungu anakuangalia na wewe pia. Wewe ambaye ni mfugaji unatoka kwenda machungoni kila siku, ndiyo, Mungu anakuangalia hata wewe pia. Je, utaniuliza Mungu anawaangalia watoto wangu pia mchungaji? Ndiyo, Mungu anawaangalia. Aliwaangalia watoto wa mzee Yese, na wewe anaangalia watoto wako. Utaniuliza, je, mke wangu pia anamwangalia? Ndiyo, kwa kweli Mungu anawaangalia wote, maana yeye ni Mungu muumbaji wa wote duniani na mbinguni pia. Kwa hivyo Bwana anawatizama watoto wa mzee Yese. Miongoni mwa wale watoto 10, Mungu hajamuona hata mmoja, isipokuwa mtu mmoja ambaye alikuwa anadharauliwa sana. Huyo ndiye Mungu anampatia dhamana ya kuja kuwa kiongozi wa watu wake. Sikiliza, Samueli anapofika kwa Yese anamwambia, njoo na watoto wako wote. Yese anawaleta watoto wake. Wa kwanza ni Eliabu. Eliabu anapokuja, Samueli anamtizama anasema, bila shaka huyu ndiye Masihi wa Bwana. Na anachukua pembe yake ya mafuta kumimina kwa Eliabu, na Bwana anamwambia, Samueli, Samueli, usikubali, usidanganyike na uzuri wa nje. Maana mimi siangalii uzuri wa nje. Moja ya sifa ambayo Sauli alikuwa nayo ni kwamba alikuwa ni mzuri na mrefu, mpana. Mungu anasema hapana, maana hao watu nawajua. Usije ukanielewa vibaya kwamba je, mimi ambaye watu husema ni mzuri, je, Mungu ananikataa? Sijasema hivyo, na wala sio fundisho la Biblia. Mungu anamuona Eliabu anasema hapana, sio huyo. Anakuja Abinadab kijana wa pili, anakuja Samueli anajiandaa kwa ajili ya kumimina, kumtia mafuta. Mungu anasema hapana, sio huyo. Watatu anakuja Shama, Mungu anasema hapana, sio huyo. Wanne anakuja, watano anakuja, Mungu anasema sio huyo. Wa sita anakuja, wa saba anakuja, Mungu anasema sio huyo. Mtazamaji, hebu vaa viatu vya Eliabu kijana wa kwanza wa familia. Vaa viatu vya Abinadab kijana wa pili wa familia. Vaa viatu vya Shama kijana wa tatu kwenye familia ya mzee Yese, na hata wale wengine vaa viatu vyao. Hivi ni nani ambaye leo angefurahia kuipoteza nafasi kubwa namna hii? Leo wako watu hawakukubali kupoteza vyeo walivyo navyo. Walisema I will fight for it just tu nipate. Walisema nitapigana ili nipate hiyo nafasi. Walisema nitapigana kwa ajili ya huyu mwanaume nimpate, iwe isiwe, nitapigana nimpate. Walisema nitapigana ili nimpate huyo mwanamke, kwa chochote nitafanya, I'm ready to do anything ili nimpate. Wana wa mzee Yese wananifundisha. Fundisho namba 1, hawakuwa tayari kupigana kwa ajili ya cheo.
Leo ulimwengu wa sasa hivi wako watu wako tayari kufanya chochote kwa ajili ya position, kwa ajili ya vyeo, kwa ajili ya cheo. Mtu yuko tayari kufanya chochote, hata kama ni kujidhalilisha yeye mwenyewe, yuko tayari. Nataka nikuulize, wako watu wangapi ambao wako tayari, wanaambiwa na kupewa masharti, kafanye hivi, na udiriki hata kuondoa nguo zao na kuoga uchi wa mnyama kwenye maeneo ambayo kwa kweli ukiyatafakari unasema, Mungu wangu msaidie huyu mtoto wako apate kutambua ni nini anachokifanya. Watu wako tayari hata kuua, wako tayari kuuza mili yao, wako tayari ili kufanya chochote ili wafaulu mitihani, wako tayari, mabinti wako tayari, vijana wa kiume wako tayari kufanya chochote kwa ajili ya maisha haya. Wana wa mzee Yese hawakuwa tayari, maana wangekuwa ni wengine, wangekuwa ni mimi pamoja na wewe, yamkini wangemshurutisha Samueli, nitie mafuta, iweje isiwe, nitie mafuta. Walikuwa ni maskari, walikuwa na uwezo. Samueli alikuwa ni mzee tayari, kwa hivyo wangemwambia tutakuua, lakini walikuwa tayari kuacha. Mpendwa mtoto wa Mungu, je, nawe uko tayari kuacha vitu ambavyo sio vya kwako? Je, uko tayari kuiacha hiyo pesa ambayo si ya kwako? Je, uko tayari kuacha hiyo kazi ambayo sio ya kwako? Je, uko tayari kukiacha hicho cheo ambacho sio cha kwako? Je, uko tayari kumwacha huyo mwanaume na mwanamke ambaye sio wa kwako? Je, uko tayari kuacha chochote? Je, uko tayari? Jambo la kwanza, Mungu anisaidie na Mungu akusaidie kuwa tayari ili kile ambacho sio cha kwetu turidhike kwamba sio cha kwetu. Jambo la pili, Samueli anamuuliza mzee Yese, Yese, hawa ndio watoto wako uliosema? Anasema ndio. Mbona Mungu ananiambia sio, hata mmoja hajamuona kama anafaa kwa kazi hii? Samueli, unasema kitu gani? Kumbe Mungu hutuangalia na husema mimi Nashon unafaa kwenye kazi fulani. Leo wako watu wangetamani kuwa na vyeo vikubwa, lakini Mungu anapokutizama anasema, Nashon mwanangu, hiyo nafasi hautoiweza. Wako watu wangehitaji kufanya vitu vikubwa, lakini Mungu anawaambia hapana, hapana mwanangu, hicho sio kizuri, kitakuua na kukuangamiza. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie. Samueli anamuuliza mzee Yese tena jambo la tatu. Je, ni nani muongo kati yangu na Mungu aliyenituma au wewe mzee Yese ndiye muongo? Mzee Yese anamwambia kwa nini? Anasema kwa kuwa umesema hawa ndio watoto wako na Mungu hajaona yeyote, na Mungu siku zote hajawahi kunidanganya. Mchungaji, unataka kusema kitu gani? Kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 23 na lile fungu la 19, neno la Bwana linasema, kwa maana Mungu si mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu hata ajute. Kwa hiyo Samueli anamwambia mzee Yese, Yese, hebu sema ni nani ambaye ni mwongo? Ndipo Yese anakumbuka, oh, nimekumbuka, yuko mtoto mmoja. Cha ajabu, Yese hamtaji jina. Yeye anasema yuko mdogo wao, na tazama anachunga kondoo. Kwa nini Yese alishindwa kumtaja? Yuko Daudi kijana wangu, lakini yeye anasema yuko kijana mdogo mmoja anayechunga kondoo. Yamkini na wewe pia jina lako limesahauliwa, lakini sifa ulionayo ndiyo inayotajwa. Yamkini kijijini ama eneo lililopo hawakujui kwa jina lako, lakini wamekupatia jina jingine ambalo wanakuita kwa sababu ya kazi yoyote unayoifanya.
Sasa anamwambia, hebu tuma watu waende wakamuite huyo kijana, maana hatutaketi kwenye sherehe hii kula mbele za Bwana mpaka huyo kijana aje. Na ndipo anapoitwa, anakuja kijana mdogo ambaye asubuhi aliondoka, akawaondoa kondoo kwenye zizi, akawaondoa mifugo ya baba yake, na kisha akaondoka kama ilivyokuwa desturi yake ya kila siku. Mchungaji, unazungumza nini? Ndiyo, nataka nikwambie, usiache majukumu yako ya kila siku. Daudi asubuhi aliondoka. Ninawaza kibinadamu, aliondoka asubuhi akapiga magoti akiimba na kufanya ibada akimwomba Mungu amsaidie. Yamkini Daudi anaweza kuwa mimi na wewe ambaye ni vijana pekee, na tena wakati mwingine wa kwanza kuzaliwa ama wa mwisho kuzaliwa ama watatu kuzaliwa nyumbani kwenu, na kila siku umekuwa ukimwomba Mungu, Mungu nisaidie maisha haya na mimi nifanikiwe, nisaidie na mimi nipate kazi, nisaidie na mimi nifanikiwe. Imekuwa ukifanya hivyo kila wakati. Daudi anapoamka asubuhi, napiga picha, anapiga magoti, anaomba, halafu anatembea kwenda machungoni. Lakini mara hii Daudi anapokuja, anakuja mbele za Samueli, na Samueli anamwambia piga magoti. Na anapopiga magoti ndipo Bwana anapozungumza na Samueli na kumwambia, huyo ndiye niliyemchagua, mtie mafuta awe mfalme. Ukiangalia kwa kweli, mbona kama hakuwa anastahili? Ni kweli Daudi hakuwa anastahili kuwa mfalme. Ni kweli. Kwanza alikuwa ni mdogo. Mbili, alikuwa hana elimu yoyote. Tatu, alikuwa hana uzoefu wowote wa kazi ya kuwa mfalme. Nne, Daudi alikuwa amedharauliwa kwa familia na kwa jamii yake. Nyumbani kwao walikuwa ni wakulima na wachungaji, hawakuwa watu wanaothaminiwa kama watu wengine kwenye jamii. Lakini huyo ndiye Mungu anayesema, huyu ndiye ninayependezwa naye. Nikiangalia namna Mungu alivyomuita Daudi, ndipo ninasema Mungu wangu, Mungu wangu, kumbe unatuita sio kwa sababu tuna vyeo, unatuita si kwa sababu ya uzuri wetu, unatuita si kwa sababu ya elimu zetu, unatuita sio kwa sababu ya hali na historia za wazazi wetu, bali unatuita kwa sababu ya rehema, rehema, rehema pekee. Kwenye kitabu cha Waefeso 2 na lile fungu la 8 tusome mtazamaji. Waefeso 2 na lile fungu la 8 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana yake nini? Mungu wangu alinichagua mimi Nashon, sio kwa sababu ni mzuri kuliko wengine, sio kwa sababu nina elimu kuliko wengine, sio kwa sababu nimezaliwa katika familia ya kitajiri kuliko wengine, sio kwa sababu historia ya wazazi wangu ni bora kuliko historia ya wazazi wengine, bali ni kwa sababu ya rehema pekee ya Yesu Kristo. Na wewe Mungu amekupatia rehema hiyo hiyo. Umelisikiliza hubiri la siku ya leo, ndiyo Mungu amekupatia neema. Kumbe Mungu tupatia neema sisi tusiostahili. Jambo la kwanza, Daudi hakustahili, lakini neema ya Mungu ilimfanya kustahili. Mimi na wewe hatukuwa tunastahili chochote. Mungu alipotutazama alisema hatuna nafasi yoyote, lakini kwa sababu ya Kristo, Kristo akasema nitakufa kwa ajili yao ili wapate kuokolewa. Mpendwa unayenitazama, Mungu akusaidie kuelewa ya kwamba ni kwa neema ya Kristo mimi na wewe tunaishi, tumeoa na kuolewa, tuna kazi, tuna nyumba, tuna vyote, wala si kwa uwezo wala kwa nguvu zetu. Bwana atubariki. Usikose katika somo sehemu ya 3.
Mungu anisaidie mimi, Mungu akusaidie wewe pia. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Baba yetu wa mbinguni, neema yako pekee inamfanya mdhambi kufaa tena mbele zako. Tusamehe na utufanye kuwa watoto wako na washindi, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bwana Mungu na akubariki sana.